Haleluya. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na ule wa 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Mstari wa 8, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, vyote vimeandikwa na mtume Yohana. Sio Yohana Mbatizaji, mtume Yohana. Yule Yohana ndugu yake Yakobo. Amen. Amen. Na huyu Yohana pia ameandika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Mtume Yohana alikuwa ni mtume kati ya mitume 12 wa Yesu Kristo. Amen. Kabla hajaandika waraka wa Yohana wa kwanza mpaka wa tatu, kabla hajaandika kitabu cha Yohana Mtakatifu, kabla hajaandika kitabu cha Ufunuo, alikuwa kipenzi cha Yesu. Kwa hiyo Yohana anapozungumza habari za upendo, anazungumza upendo anaoujua. Sema amen. Hebu ona mtu mwenye upendo anavyoanza kuzungumza. Anasema wapenzi. Unajua pendo la Kristo likikaa ndani yako, maneno ya upendo yanakutoka tu. Haya maneno Yohana ameandika, tunasoma leo, tunasoma sisi Wabena, Wanyakyusa, Wachaga, Wameru. Yohana anatuita sisi wapenzi, anatujua? Hakutujua. Lakini lile pendo la Kristo lililojaa ndani yake likamfanya kuwaita tu wapenzi. Hawa hapa alikuwa anawaandikia tu waaminio. Tunajifunza kwamba kabla ili tuweze kupenda pendo la Mungu, basi lile pendo liumbike ndani yetu, tufanyike pendo. Amen. Amen. Na Mungu anakupenda ili na wewe ukapende wengine. Amen. Sasa Yohana anasema hivi, wapenzi na mpendane. Kwa nini mpendane? Kwa sababu pendo latoka kwa nani? Yaani wewe mpende jirani yako kwa sababu upendo watoka kwa Mungu. Mpende jirani yako kwa sababu Mungu anakupenda. Mpende jirani yako kwa sababu wewe unapendwa na Mungu. Amesema mpende jirani yako kwa sababu pendo latoka kwa mwenyekiti wa wamama. Kwa hiyo hata kama mwenyekiti wa vijana akikuchukia, wewe mpende jirani yako kwa sababu pendo la kwako linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hata kama watu wamekusema vibaya, hata kama wamekuchukia, hata kama wamekusema namna gani, pendo lako linatoka kwa Mungu. Ndio maana Yohana amezungumza kama anaagiza, wapenzi na mpendane, kwa sababu pendo latoka kwa nani? Oh, mimi siwezi kupenda kwa sababu wananichukia. Pendo ambalo unatakiwa kuliwakilisha linatoka kwa Mungu. Lingekuwa linatoka kwa wanadamu, basi ni kweli wengine wasingependwa kabisa. Pengine rangi yao, pengine kwa kabila lao, pengine kwa jinsia yake, pengine kwa elimu alionayo asingependwa, pengine kwa uchumi alionao asingependwa, pengine hata kwa jinsi alivyozaliwa mtoto wa mwisho, pengine asingependwa. Lakini andiko linasimama kama agizo kwamba mpendane kwa sababu upendo watoka kwa Mungu.
Usipende kwa sababu mwanadamu anakupenda. Penda kwa sababu Mungu anakupenda. Ukipenda kwa sababu Mungu anakupenda, utapenda hata kama wanadamu wanakuchukia. Sema amen. Sema haleluya. Hili ndio pendo la Mungu. Anaendelea kusema hivi, kila apendaye amezaliwa na Mungu. Maana yake nini? Wanaopenda upendo huu ni wale waliookoka. Anasema hivi, wote wanaopenda, wote wenye upendo ni wale waliookoka, waliozaliwa na Mungu. Anasema hivi, ukitaka kuona watu wanaojua kupenda, watafute waliozaliwa na Mungu, waliookoka. Sema amen. Ndicho anachosema Yohana, kwamba aliyezaliwa na Mungu ndiye mwenye uwezo wa kupenda, kwa sababu asili ya pendo lake sio kwa wanadamu, bali kwa Mungu, sio kwa mke wake. Yaani kuna watu, unajua, tuko maofisini, kama bosi siku hiyo ametoka huko, kama bosi ni mwanamke katoka nyumbani kesha tibuliwa na mume wake, au bosi ni mwanaume akiingia hapo kama siku hiyo ametibuliwa na mke wake, basi humo ndani wote hamna amani, hamko hoi. Leo bosi vipi? Leo bosi hayuko vizuri aise. Yaani kama mtu alikuwa na kabarua kake anataka kumpelekea bosi, anakaficha kwanza, anasubiri siku bosi akiwa vizuri, kwa sababu katibuliwa na mke wake au na mume wake. Na ukija ndani ya nyumba ya Mungu hivyo hivyo, unakutana na wengine katibuliwa na mume wake, anasusia na huduma, kwa sababu upendo unatoka kwa mume wake. Katibuliwa na mke wake, anaacha na uongozi, anaacha na huduma, kwa sababu asili ya pendo lake limetoka kwa mke wake. Kaachwa na mchumba wake, anaona dunia yote inamwangukia. Kwa sababu pendo lake linatoka kwa nani? Kwa mchumba wake. Bwana tusaidie kulielewa neno lake. Yohana anatoa agizo kwa sababu anasema asili ya hili pendo ni Mungu, sio mwanadamu. Kuna mwingine akiambiwa sikupendi, basi tangu hapo maisha yake yote yanavurugika, anakosa na anapoteza na mwelekeo, kwa sababu pendo lake lilikuwa linatoka kwa mume wake, kwa mke wake, kwa mchumba wake. Baba yako wa mbinguni anataka uwe jasiri, uwe hodari, majitu hodari. Yaani kwanza Mungu lazima akufundishe kwanza, anapotembea, anapokutengeneza, anapokufundisha, lazima akupitishe mahali pa kuchukiwa na kila mtu. Hebu ongeza makofi tena hapo. Ongeza na kigeregere tena hapo kwa Bwana Yesu. Sio unashangilia tu habari za magari na mama promotion na kwenda Ulaya. Bwana atusaidie. Lazima akupitishe mahali ambapo utaweza kusimama mwenyewe ukimtegemea Mungu peke yake. Ufike mahali ambapo akufundishe kwamba chanzo pekee cha upendo ni yeye. Haleluya! Lazima kwamba ujue kwamba pendo latoka kwa nani? Unajua, ukishajua pendo latoka kwa Mungu, hata unavyo approach watu, hauta approach ili wakupende, kwa sababu unajua pendo lako latoka kwa nani. Wewe utasimama kwenye neno na kwenye haki ya neno la nani? La Mungu. Kwa sababu kama pendo linatoka kwa watu, watu wakishajua hivyo watakuyumbisha. Kuna watu wakishajua kwamba mchungaji ananipenda ndio wanaanza kuzira na huduma. Kuna watu wakishajua mwenyekiti ananipenda ndio wanaanza kususia na maagizo. Leo siendi, tuone watafanya nini, kwa sababu anajua anapendwa. Pendo la watoto wa Mungu latoka kwa nani? Awe ni mume awe ni mke, akitambua kwamba pendo linalokusustain, The love that sustain you comes from the Lord. Atakuheshimu. Awe ni mume, awe ni mchumba, akijua kwamba upendo unaokutegemeza unatoka kwa Mungu, mtaenda sawa. Mtaenda. Akijua tu akinuna na we huna amani huko unaharibikiwa. Ndugu, pendo lako latakiwa kutoka kwa nani? Pendo lako linatakiwa kutoka kwa nani? Akasema hivi, akasema hivi Yohana. Akasema hivi, asiyependa hakumjua Mungu. Kwa maana gani? Ambao hawajaokoka hawawezi kupenda. Sema amen. Kwa maana Mungu ni nini? Anasema hivi Yohana, kila apendaye amezaliwa na nani? Wanaojua kupenda ni waliozaliwa na nani? Ama waliookoka. Anasema yeye asiyependa hakumjua nani? Ina maana waliookoka ndio wanaojua kupenda. Makofi kwa Yesu. Unajua, ukitaka umpende mtu upendo wa kweli, lazima chanzo cha hilo pendo kitoke kwa nani? Kwa Mungu. Ndio utakuwa na upendo wa kweli. Ambao hawajaokoka hawajui kupenda, kwa sababu Mungu ni nini? Mungu ni nini? Kama shetani angekuwa anaweza kupenda na Mungu ni upendo, ina maana shetani ana asili ya Mungu ndani yake, kitu ambacho hakiweze. Narudia hiyo pointi vizuri uielewe. Mungu ni upendo. Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo upendo ni mtakatifu, si ndio? Sasa shetani hawezi kupenda. Kama shetani akipenda, ina maana ndani yake kuna asili ya nani? Ya Mungu ambaye ni mtakatifu, ambao upendo ni mtakatifu, kitu ambacho hakiweze. Kila ambaye, kwa mujibu wa hili neno nasema hivi, kila ambaye hajaokoka hajui kupenda, hawezi kupenda. Sema amen. Sema haleluya. Kwa mujibu wa hili andiko ni kwamba hivi, ukitaka kujua upendo wa kweli, watafute waliookoka, maana ndio wana Mungu. Ina maana kama ambao hawajaokoka hawajui kupenda, basi hicho wanachosema na kupenda ni kitu gani? Ni tamaa. Ukisoma kwenye Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19, anazungumza tunda la Roho, akaanza kusema ni nini? Upendo. Alipozungumza tunda la mwili, kwenye ile listi kuna neno upendo pale. Ina maana mtu ambaye hajaokoka hajui kupenda, anajua kutamani. Maana Mungu ni upendo. Anayependa ana Mungu. Asiye na Mungu hawezi kupenda. Ndivyo andiko lilivyosema. Kuna mwingine anasema lakini huyu kaka ni mpole. Ni mpole sana yule kaka. Yani utasema ameokoka. Yani mtumishi hata ukimuona, ngoja niwaambie hivi. Kuna wengine wanakuja, Mungu atusaidie sana. Yani mtumishi ungemuona yule dada, yani anavaa gauni mpaka chini kabisa. Yani ukimuona hata yani ni vile tu wewe mwenyewe utasema tu huyu ameokoka. Hawezi kupenda. Hawezi kupenda. Anayeweza kupenda upendo wa kweli ni aliye na Mungu.
Anayeweza kupenda upendo wa kweli ni aliyeokoka. Kwa hiyo kama kuna watu humu kanisani hawawezi kupenda upendo wa kweli, wanatakiwa kumweka Mungu ndani kwanza. Bwana akae ndani ya watu. Upendo ni Mungu, upendo sio pambio. Upendo sio pambio, upendo sio kuimba kwaya. Mungu ni upendo. Umpate Mungu, sio uimbe kwaya. Uishie kuimba kwaya tu. Unajua mtumishi, nikaimba kwaya. Mungu yumo? Mungu yumo? Amen. Haleluya. Ndio maana watu wa dunia hii akikapenda kabinti tu anataka hapo hapo. Hapo hapo anataka wakapime, wakapimane, si ndio wanasema hivyo? Hakuna upendo, umejaa tamaa ndani ya mioyo ya watu. Uchumba ukivunjika anataka na vyote alivyokupa. Hakuna upendo ndani yake. Lazima Mungu akae ndani. Haleluya. Roho Mtakatifu alipoanza kunipa mafunuo ya ujumbe huu, nikasema nitahubiri ujumbe wa upendo kwa miezi mitatu mfululizo kokote nitakako kwenda. Maana upendo ndio msingi wa kila kitu. Haleluya. Haleluya. Mungu ni upendo. Kwa sababu Mungu ni upendo, maandiko yanasema hivi Yohana 4:24, Mungu ni roho. Sawa? Narudia hapo. Maandiko yanasema hapa, tumesoma Yohana kwanza 4:7 na 8, anasema Mungu ni upendo. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho. Ina maana upendo ni roho. Amen. Mungu ni upendo, Mungu ni roho. Ina maana upendo ni nini? Ni roho. Kwa hiyo ni roho ambayo inataka, ni roho ambayo ni takatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo huu upendo ambao ni roho, ambao ni Mungu, ambao ni mtakatifu, lazima ukae ndani ya moyo ambao ni mtakatifu. Ndio maana wasiomjua Mungu, wasiookoka hawawezi kuibeba hii roho. Haiwezekani kwa sababu ni Roho Takatifu. Shetani hawezi kuwa nayo kwa sababu ni Roho Takatifu. Bwana tusaidie. Shetani hawezi kupenda kwa sababu upendo ni roho na upendo ni mtakatifu. Na shetani hawezi kutakaswa. Sema haleluya. Shetani hawezi kutakaswa. Kama mfalme wa ufalme wa giza hawezi kutakaswa na wafuasi wake pia. Kinachoweza kutakasa ni damu ya Yesu peke yake. Na anayeweza kutakaswa ni mwanadamu ambaye bado hajafa hapa duniani. Bwana tusaidie kulielewa neno lake. Pendo latoka kwa Mungu. Usivunjike moyo kwa sababu unachukiwa na wanadamu. Pendo latoka kwa nani? Pendo litakalo kutegemeza linatoka kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Upendo ni Roho Takatifu. Kwa hiyo hata siku moja upendo hauwezi kuja akasema bwana mimi kama hutaki, bwana kama hutaki twende tukapime. Sio hospitali, vijana wanaelewa nikisema hivyo. Kupimana. Sio wanasema bwana mimi kama hutaki tukapime, sio ile ya hospitalini nasema. Kama hutaki tukapimane basi mimi na uchumba basi mwambie basi. Maana upendo ni nini? Vijana si mmeelewa nasema nini? Ndio maana anasema asiyemjua Mungu hajui, hawezi kupenda kwa sababu hawezi kuwa na ile roho. Amen. Amen. Kwa hiyo ukimkuta mtu hajui kupenda, jiulize ana Mungu?
au hana. Anaweza kuwa ameokoka, ana Mungu na ile roho imo ndani yake, lakini sio mtii kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu upendo ni roho. Inapokaa ndani ya mtu kazi yake ni kuzungumza, kumwambia. Halafu mwanadamu kazi yake ni kuitii ile roho. Haleluya. Haleluya. Mwenye roho ya upendo utamuona tu hata kwenye maneno yake. Yohana anatuambia wapenzi. Unaona kabisa huyu ni mtu mwenye upendo ndani yake. Soma kitabu cha Yohana chote utaona jinsi alivyozungumza. Maneno yaliyoshiba upendo wa Mungu. Mwanadamu aliyependwa na Mungu. Kuna wanadamu waliopendwa na Mungu. Musa aliitwa rafiki wa Mungu. Henoko alipendwa, alitembea na Mungu mpaka Mungu akamtwaa akiwa mzima mzima. Yohana alipendwa na Mungu mpaka wanadamu walishindwa kumuua. Katika mitume wa Yesu Kristo, wasomi wa Biblia wanaamini kabisa kwamba Yohana alikufa kifo cha kawaida. Maana walitesa mpaka wakafika mwisho wakashindwa, imeshindikana. Kwa sababu ya kupendwa na nani? Kupendwa na nani? Kupendwa na nani? Na sio kupendwa na wanadamu. Haleluya. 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 Yesu walimkimbia wote. Wote walimkimbia. Akabaki peke yake. Nguvu ya upendo iliyomsukuma mpaka akavumilia mateso na kubeba msalaba ni nini? Kama chanzo kisingekuwa Baba wa mbinguni, wote walimkimbia. Lakini alijua yuko mmoja aketie katika kiti cha enzi, mzee wa siku, anaitwa Jehova Rafa, Jehova Elohim, El Shaddai, Jehova Shama. Yeye ni niko ambaye niko, yani yupo ambaye yupo, haendi, hasogei, haji, yupo mahali pote. Yeye ndiye chanzo cha pendo langu. Yesu alijua, ndio maana hakuteteleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Makofi kwa Mwokozi Yesu Kristo. Ni hasara kubwa kumkuta mwana wa Mungu amejaa chuki moyoni mwake. Amemkosa, amempoteza Mungu. Amepoteza ile roho ya upendo. Haimo ndani yake, amebaki na jina. Ile roho haimo. Ni hasara kubwa kumkuta mwana wa Mungu amejaa chuki, fitna, magomvi, faraka, husda, matusi. Anatukana mwanadamu, analaumiwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huyu si ameokoka. Kumbe Mungu alishaondoka. Mungu anasema, mimi wala simo humo, nishatoka. Si mwanapatimo yule? Si wanasemaga hivyo? Huyu si mwanapatimo, ina maana analaumiwa Mungu, Bwana na kanisa lake. Kumbe Bwana alishatoka ndani ya huyo mtu, hayumo. Bwana Yesu atusaidie kulielewa neno lake. Mungu ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nipige hatua moja. Umuhimu wa upendo. Kwa hiyo ninaposema upendo nasema roho. Haleluya. Nitakumegea kidogo umuhimu wa upendo. Naomba soma wa Korinto wa kwanza 13:1 mpaka 3. Tuone umuhimu wa upendo. Sema upendo. Nimesema upendo ni roho, amen. Ninaposema upendo ni roho namaanisha, ina maana upendo ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho. Ninaposema upendo ni roho, upendo ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho. Inamaanisha hivi, ukiita inaitika. Ina masikio, ina macho, inatembea, ina uhai. Sasa nasema upendo ni roho.
Upendo ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiona roho haipo, si tunaomba. Nasema upendo njoo kwangu. Upendo njoo kwangu, njoo kwangu sasa, njoo ndani yangu, kaa ndani yangu. Umuhimu wa hii roho ya upendo katika maisha ya mwanadamu. Ngoja nikwambie, haya maandiko yanasema hivi: umuhimu wa hii roho katika maisha ya wanadamu wote unasimama katika maeneo makuu matatu. Umuhimu wa hii roho ya upendo katika maisha ya wanadamu wote inasimama katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni lugha. Andika lugha. Ndio maana akasema nijaposema kwa lugha za malaika na za wa. Eneo la kwanza ni lugha. Mtu ambaye hana roho ya upendo utaanza kutambua tu kwenye maneno yake. Eneo la pili ni karama, vipawa na maarifa. Makofi kwa Bwana Yesu hapo. Nikasema ni maeneo matatu. Ya kwanza ni lugha. Umuhimu wa roho ya upendo unaanzia kwenye lugha. Msikilize tu maneno yake anapoongea, utaiona roho ya upendo kama imo ndani au haimo. Sikiliza maneno yake. Hapo anasema usibabaishwe, ziwe za wanadamu mpaka zile za malaika. Yaani amalize zote za wanadamu, halafu aanze na za malaika zote. Kama roho ya upendo ndani haimo, imekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao, bure kabisa, hamna kitu, hewa. Sio za wanadamu, sio Kiingereza. Kuna wengine wakiambiwa I love you anayumba yumba hapo, anatetemeka. Kaambiwa nini? I love you. I love you si lugha ya wanadamu tu, si ni Kiingereza cha wanadamu. Mbona kuna wengine wakiambiwa baby baby, naona unipendi, anaenda kuvunja kibubu, anaenda kuvunja kibubu, anapeleka. Kaitwa nani? Baby si ni lugha za wanadamu? Baba anakurupuka huyo, anaenda benki. Kaitwa nani? Baby. Huyo benki, ATM, anaenda trrr, trrr, ta, anapeleka. Kaambiwa tu baby kwa Kiingereza, naona unipendi kwa Kiswahili. Anaenda kuvunja kibubu. Kama ni dereva wa bodaboda, mahesabu yote ya bosi anapeleka kule. Lugha. Vijana wanasema wanapiga sound, si ndio wanasemaga hivyo? Wanasema vijana wanapiga sound, wanapiga sound mpaka ka mtu ni bwana, kumbe kapigwa tu sound. Lugha. Anapigwa mtu sound mpaka anasema ni bwana. Anasema yani ungemuona alivyokuwa ananena kwa lugha. Yani alivyokuwa ananena kwa lugha mpaka anatetemeka. Yani ni Bwana, ndio yeye kabisa ni Bwana. Kwa sababu ya lugha za wapi? Za malaika. Upendo umo? Roho ya upendo imo? Roho ya upendo ambayo ni Mungu yumo ndani Mungu. Yani alinena kwa lugha mpaka koti lote chapa chapa. Roho imo ya upendo. Mungu yumo. Upendo unatoka kwa nani? Upendo ni nini? Ni takatifu. Inakaa ndani ya moyo mtakatifu. Umeuona utakatifu? Kwani tuna wangapi wanena kwa lugha hapa wanafanya dhambi huko nje kama wakiingia humu ndani hao lugha za malaika. Ndani roho haimo. Tunataka watu wenye roho ya Mungu ndani. Hatutaki watu wanaokuja hapa kupiga shaba ili yao na upatu uvumao.
Kama tukitaka shaba iliyayo, makelele ya shaba iliyayo na upatu uvumao, si tunaenda duniani kabisa, si ndio? Kwa hiyo upendo unasimama kwenye maeneo makuu matatu ya maisha ya mwanadamu. La kwanza, lugha. La pili, karama, vipawa, maarifa. Kama una karama, lazima upendo uwe ndani. Huwezi kuwaombea watu ambao si huwapendi. Huwezi kuwahubiria watu ambao huwapendi. Yesu alikuja kukomboa ulimwengu wote kwa sababu aliupenda ulimwengu wote. Yesu alikuwa na haki na uhalali wa kukomboa ulimwengu wote kwa sababu aliupenda ulimwengu wote. Maarifa, elimu. Elimu kama haina upendo ni kazi bure, si ndio? Tuna maprofesa wangapi ambao wameharibu uchumi wa nchi hii? Hawana upendo kabisa. Kuna viongozi wangapi ambao wameharibu uchumi wa nchi hii? Si tumeona kwenye vyombo vya habari? Si tunayasikia yapo mengine yanaendelea mahakamani? Wamepewa mamlaka, wamesoma. Tena kuna kijana mmoja miaka fulani hivi ya nyuma kidogo aliniambia wakati anaenda chuo kikuu, katika maongezi yetu tu nikamuuliza, vipi unaenda kuchukua kozi gani? Akasema da, naenda kuchukua kozi, kuna kozi fulani, wasomi mtanisaidia. Hiyo kozi ukisoma unakuwa wewe katika nafasi ya kuwa mnunuzi wa vitu vya serikali. Sijui kozi gani huko chuo kikuu inaitwa. Marketing procurement. Na sijui kuna nyingine tena, akasema ilikuwa inaingia wakati huo, akasema da, yani kozi ni dili kweli. Nikatamani kujua ni dili kwa nini. Akasema yani kozi ukiipata tu yani unapiga hela. Yani huyu anaweka kabla hajaenda kusoma, anaenda kusoma akiwa na nia kwamba akiipata hiyo kazi anaenda kupiga nini? Kupiga hela. Kupiga hela maana yake kuiba. Kuiba hela. Ni kama vile tunavyosema samani, tunasema chooni alafu tunasema msalani, si ndio? Kwa msalani inakuwa kidogo jepesi, si ndio? Kwa vijana ndio walivyo. Wanalainisha mambo. Wanasema kupiga hela. Kwa hiyo wanakuwa wanaona kama kitu cha, lakini maana yake ni kuiba hela, si ndio? Kwa hiyo akawa anasema naenda kuchukua ile kozi ili kuiba hela. Unaona, maarifa. Hakuna upendo juu ya serikali yake, hakuna upendo juu ya wananchi, hakuna upendo juu ya mali na uchungu juu ya nchi na mali, hakuna upendo. Sasa hao ni wa duniani, wengine wamo kanisani. Wakipewa hela za mai kununua vyombo, lakini sio, nisiseme hivyo jamani, eh? Wamo hawamo? Wanapewa hela za kununua vyombo, anaenda kupunguza kule kuchukua vile vya bei ya, wanasema wanachakachua. Akiambiwa kanunue nyaya, wanafanyaje? Wanachakachua. Bwana tusaidie kulielewa neno lake. Upendo unasimama kwenye maeneo yote ya maisha ya mwanadamu. Eneo la tatu ni hili. Eneo la tatu nimesema mawili, maarifa. Nimezungumza kidogo kwenye maarifa, nimezungumza kidogo kwenye karama. Usibabaishwe na karama, wana wa Mungu, amen. Usibabaishwe na nini? Na karama. Upendo ndio unaobeba kila kitu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena haleluya. Yaani maana yake ni hivi, karama hazibebi upendo, bali upendo ndio unaobeba karama. Upendo ukibeba karama umepona, lakini karama yako ndio ikibeba upendo, anguko liko mbele yako. Sikutabirii, lakini kwa sababu iko kinyume na neno, kwa lazima kutakuwa na shida. Lazima shida itatokea. Kwa nini nasema hivyo? Upendo ni nini? Ile roho ya upendo. Upendo haujivuni. Sasa kama una karama na una upendo, ina maana lazima utajivuna.
Sawa? Upendo haujitafutii mambo yake yenyewe. Kwa hiyo ukiwa na mali na una upendo, wakati wote wewe utakuwa hata hizo ulizo nazo utaziona hazitoshi. Utakuwa kazi yako ni kujitafutia tu mambo yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ili uweze kubalance karama lazima uwe na upendo, kwa sababu upendo haujivuni. Kwa hiyo ukiwa na karama na roho ya upendo itakusaidia kuto kujivuna juu ya hiyo karama ambayo Mungu anakupa. Kwa hiyo ukiwa na karama na upendo una, lazima utajivuna. Na ukijivuna mwisho wake ni nini? Anguko. Kwa hiyo yamkini watu wanapewa karama genuine from God. Wanapewa karama kutoka kwa Mungu, lakini kuna ingredients, virutubisho vya kiroho vinamisi ndani yao, wanaanguka. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Eneo la tatu ambayo roho ya upendo inasimama ni kwenye mali, kutoa na kujitoa. Eneo la tatu ambayo roho ya upendo inasimama, umuhimu wa roho ya upendo kwa wanadamu wote. Eneo la tatu ni kwenye mali, kutoa na kujitoa. Sema amen. Akasema hata utoe mali na ujitoe mwenyewe uungue moto, kama una upendo ni nini? Bure. Eneo la tatu ni mali, kutoa na kujitoa. Ndio maana watu wanasema kutoa ni moyo. Kutoa sio moyo, kutoa ni roho. Sema amina. Kutoa ni nini? Wacha duniani waseme ni moyo, sawa, lakini wakiwa wanamaanisha ni roho. Kuna roho unatakiwa uwe nayo. Ukiwa na ile roho, uwe na kidogo, uwe na kingi, utatoa. Na hiyo roho ni upendo. Ukiona mtu bahili ujue hana nini? Na bahili, yani bahili, ushawahi kuona matajiri bahili, si ndio? Tajiri bahili anashindia kipande cha muhogo wa kuchoma mchana na amepaki gari pale nje. Watoto wameshona nguo mpaka viraka. Unaambiwa hao ni watoto wa fulani, mpaka unakataa kabisa. Tatizo ni nini? Bahili. Mali ambazo akianguka leo akafa, watakao baki watakavyozifanyeje, sijui nitumie neno gani, kuzitusua au kuzifanyeje, sijui. Wataka yeye mwenyewe akiwepo, unakuta mtu ana sebule nzuri, makochi mazuri, watoto wake wakiingia sebuleni wanakaa chini. Hayapo hayo mambo. Ana TV nzuri, watoto ukifika ukimwambia naomba tuwashe TV, wanatetemeka hivi na remote wanatetemeka, wanawasha TV, kamoja kako mlangoni kanaangalia baba, akisikia tu baba anakuja wanazima TV, ni mbio chumbani. Makochi mazuri, lakini wakifika sebuleni watoto wanakaa chini, au wakikaa kwenye makochi baba akiingia wanakaa chini. Hayo mambo tumeyaona kwa macho. Ana mali lakini upendo nini? Haupo. Akifa sasa, ajui watu watakaa kwenye hayo makochi na watalala hapo. Yaani watalala hapo na viatu. Ndio maana Waswahili tukasema paka akiondoka. Ndio hivyo, mfano tu nimetoa. Bwana tusaidie kulielewa neno lake. Upendo unasimama kwenye eneo la mali. Kwa hiyo kabla Mungu hajakupa mali lazima ahakikishe upendo umo ndani.
Maana akikupa mali kama upendo humo ndani, hiyo mali itakuwa ni anguko kwako. Atakupoteza. Utaikosa na mbingu. Anakupa mali baada ya kumpenda Mungu zaidi, unahamia duniani sasa. Ndio maana hakuongezei, weka sana kuongeza upendo ndani yako. Bwana Yesu atusaidie kulielewa neno lake. Kwa maana nyingine, ukiona watu hawatoi ni upungufu wa upendo ndani ya watu. Sisi tunasemaga ukosefu wa kinga mwilini. Kwa ukiona watu hawatoi ujue kuna upungufu wa upendo. Unakuta baba kwenye familia ana pesa vizuri tu, lakini watoto dagaa sio mbaya jamani, eh? Dagaa ni chakula kizuri, hata mimi napenda. Lakini mchana ugali dagaa, usiku dagaa, kesho mchana mchicha. Mchicha sio mbaya, natoa tu mfano. Lakini pesa ya kununulia watoto nyama, kuku, siku moja moja wale vizuri, kunywa soda anao. Lakini kwenye benki akaunti ana pesa ambazo hata mke wake hajui kama anazo. Yaani mke akisikia mume wako ana hii hela benki anaweza akazimia. Anazimia kabisa. Akifikiria shida anayopata na watoto. Upendo hakuna. Bwana Yesu atusaidie kulielewa neno lake. Huo ndio umuhimu wa upendo katika maisha ya nani? Ya mwanadamu. Maeneo makuu mangapi? Upendo unasimamia lugha. La pili ni nini? Karama, vipawa, maarifa. La tatu ni nini? Mali, kutoa na kujitoa. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Ile roho ya upendo inapokuwa ndani yako itakuongoza kuzungumza maneno mazuri. Hata kama umetamkiwa mabaya, ile roho ikiwa ndani yako itakuambia ujibu majibu mazuri, na itakupa mpaka options. Yani itakupa uchaguzi. Usiseme hivi, mjibu hivi au mjibu hivi. Ndani unasikia. Ukiwa na hiyo roho ya Mungu ndani utasikia. Ile roho ya Mungu, Mungu ameileta ili ionekane duniani. Haleluya. Mungu anapoangalia duniani hivi, nikuulize swali hili, swali napenda kulirudia kila wakati. Mungu anapotazama hivi duniani, anataka auone upendo kwenye Biblia au auone upendo ndani ya watu? Si ndio? Lakini ni sisi wanadamu tunapoanza kuhubiri upendo, tunaanza ndani ya nini? Tunaanza na upendo ulioandikwa. Tunaanza kuhubiri habari za kina Kornelio, Dorcas, yule mwanamke Msarepta, wote walishakufa, wote hawapo tena. Mungu anapoangalia duniani hata anataka awaone kina Dorcas walio hai. Anataka amuone mwanamke wanawake wa Sarepta walio hai katika nyakati hii. Anataka awaone kina Kornelio walio hai kwenye kizazi hichi. Hategemei kuona upendo ulioandikwa logos. Wasomi wanasema kuna logos na kuna rema. Rema is a living word of God and logos is a written word of God. Neno lililoandikwa na neno lililo hai linalotamkwa. Kwa hiyo Mungu anapoangalia unajua upendo kwa Mungu, upendo kule mbinguni ni roho. Ni sawa sana huku tunaita watoto wetu upendo, njoo.
Upendo, nenda kaoshe vyombo, kafanya hivi. Hata hili neno kule mbinguni ni roho iliyo hai, ni roho iliyo hai kule mbinguni. Leo hii aanze kutafuta upendo kwenye kitabu, haiwezekani. Anataka auone upendo unaoishi, upendo ulio hai, kwa sababu japo Kornelio alishakufa, lakini ile roho i hai. Dorcas alishakufa, lakini ile roho i hai hata sasa. Mwanamke Msarepta alikufa, lakini ile roho i hai mpaka sasa. Kwa hiyo tunapohubiri habari za mwanamke Msarepta, tunahubiri habari ya ile roho iliyokuwa ndani yake, kwa sababu ile roho inatafuta watu Kigamboni. Upendo unataka udhihirike Kigamboni. Upendo ni roho, haiwezi kuonekana kwa macho ya damu na nyama mpaka ivae mwili wa mtu. Na huo mwili ni wa nani sasa? Dunia inasema sasa hivi hakuna upendo. Kwa nini? Kwa sababu waliookoka wenyewe ambao maandiko yamesema ukitaka kuona upendo watafute hao, hawana upendo. Ndio maana wanasema upendo haupo duniani, lakini wanamaanisha kwamba watu ambao wako tayari ile roho idhihirike kupitia wao hawako tayari. Lakini tunaposema upendo haupo duniani, ile roho ipo, inatafuta mtu. Isaya akasikia maneno yanasema, ni nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu, kwa niaba yetu? Isaya akasemaje? Akasema, niko hapa Bwana, nitume mimi. Kwa maana ile roho inatafuta mtu. Haya maneno msingeyasikia kama yasingevaa mwili wangu. Ni kwa sababu nimekubali haya maneno yavae mwili wangu, ndio maana unaweza kuyasikia. Tusingeiona roho ya ukahaba kama kusingekuwa na wanadamu ambao wanakuwa wamekubali ile roho ikae ndani yao, idhihirike kupitia wao. Wana wa Mungu wako wapi? Watoto wa Mungu wako wapi? Watoto wa Mungu wako wapi ambao Baba amesema ukitaka kuona upendo watafute wao? Wako wapi? Maana ile roho iko tayari, iko tayari kudhihirika na kujidhihirisha duniani. Wakati ndio huu na saa ndio hii. Wakati ndio sasa na siku ndio hii na saa ndio hii ambayo wana wa Mungu wanakwenda kuinuka. The sons of God will rise. Wana wa Mungu wanakwenda kuinuka na kuangaza kama Isaya ilivyosema. Bwana akubariki. Kwamba inuka na uangaze, maana nuru yako imekujia. Nuru ni nini? Neno la Mungu ni nuru. Achana na nyota. Achana na nyota. Neno la Mungu ni nuru. Neno la Mungu ndilo lililoumba nyota. The word of God is powerful than the stars and the moon and the sun. By the word of God, the sun was created. By the word of God, the moon and the stars were created. The word of God is the light that enlightens the sun. Neno la Mungu ni nuru inayoipa nuru jua. Na jua ni nuru, ndilo linaloipa nuru mwezi. Ni saa ya kuinuka. Ni saa ya kuinuka sasa. Ni wakati ambao wana wa Mungu kuinuka sasa na kusema ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio kwa Roho Mtakatifu. Anachokuambia ndani yako, Baba anataka usonge mbele kwa nguvu itokayo kwake, sio nguvu itokayo kwa wanadamu.
Wanadamu wakijua kwamba ni wao wanakupa nguvu, watakuchezea, watakuyumbisha. Baba anataka yeye ndiye awe chanzo cha nguvu, kwa sababu hataki upungukiwe. Maana si Mungu yeye ni yote ndani ya yote. Yeye anataka awe utoshelevu wako. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Baba, Bwana akaniambia, Gabrieli, nataka uniandalie watu ili nipate kukaa ndani yao. Kwa kila ninapozungumza najua wanazaliwa watu. Wanazaliwa watu. Maana siko peke yangu hapa. Niko na majeshi ya Bwana. Mahali ambapo Roho Mtakatifu yupo kuna majeshi ya malaika. Na Roho Mtakatifu yuko tayari kuimpart, kufanya impartation, kuwekeza, kupanda roho ndani ya watu walio tayari. Je, uko tayari? Uko tayari? Bwana anataka atembee na watu, aishangaze dunia. Watu wasio na majina. Baba anataka atembee na watu wasio na umaarufu, waliodharauliwa, walioshushwa. Kama umeshushwa na wanadamu, now you qualify to be lifted up by the Heavenly Father. Kama wanadamu wamekushusha, basi unahitimu kuinuliwa na Bwana. Baba anataka aushangaze dunia, ashangaze ulimwengu, awape watu nafasi za mamlaka. Ukiona Bwana anazungumza juu ya upendo, maana upendo unabeba hivi vitu vyote: lugha, upendo unabeba maarifa, karama na vipawa, upendo unabeba mali, kutoa na kujitoa. Ina maana Bwana anakwenda kuwekeza mali kwa watu ambazo watatoa na watajitoa na wenyewe na watakuwa wanyenyekevu. Watatoa, watajitoa na watashuka na kunyenyekea chini. Maana amesema fedha na dhahabu ni mali yake. Ukipewa karama na roho ya upendo haimo ndani, ni hatari pia. Anaweka upendo kwa sababu anajenga msingi imara. Watu ambao hawatatikiswa na upepo wa kila namna, hawatatikiswa na dhoruba na mafuriko, sijui vije vitu gani, hawatatikisika. Na kwenda kumalizia sasa. Ukiwa umefunika macho, inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Nimelisikia neno lako. Ni neno lililo hai. Nimeliamini. Nimelikubali. Nami sasa niko tayari. Roho ya upendo ikae ndani kwangu, ije ndani yangu, kwa sababu roho ya upendo ni takatifu. Ukiwa umefunika macho, tukiwa tumefika kwenye hiyo pointi, nilisema hivi, roho ya upendo ni takatifu, iko tayari kuingia ndani yenu, ndani yako. Lakini kwa sababu yenyewe ni takatifu, nakupa dakika mbili, hebu tubu dhambi yoyote ambayo Bwana anakushuhudia saa hii. Tubu. Nakupa dakika mbili, tubu. Kama unaitaka hii roho, tubu. Tubu kila ambacho Roho Mtakatifu amekishuhudia kwako.
Mwambie natubu sasa, naacha kwamba sitarudia tena, naomba nitakase. Ita damu ya Yesu ikutakase, maana anakuja, anakuja, yuko tayari. Nakupa dakika 2, yamkini imebaki moja. Tubu dhambi za maneno, dhambi za mawazo, dhambi za matendo, dhambi za tubu, hata kama ulisikia na ukachekelea na Roho Mtakatifu anakushuhudia, tubu sasa, tubu, ita damu, oga, oga kwa damu ya Yesu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo. Asante. Ukiendelea kupiga sasa, tunaendelea sasa. Nilitoa dakika 2 za kutubu na kuitia damu ya Yesu ikutakase. Kama umeungama, umetubu kwa moyo wako, basi umekuwa safi. Sasa mpigie Bwana makofi. Mwambie Yesu asante kwa kunitakasa, maana nimekuwa safi, safi kabisa. Haya, funika tena macho, tunaendelea. Tuko kwenye workshop hapa. Inua mikono yako juu, sema Roho, Roho Mtakatifu, Roho ya upendo, njoo kwangu, njoo kwangu sasa. Roho ya upendo, njoo kwangu, njoo kwangu sasa. Nitatii utakaponiongoza, nitatii, nitakusikiliza. Njoo kwangu, njoo kwangu sasa. Nimeshajitakasa kwa damu ya Yesu, nimeshatubu, nikimaanisha kuacha yote yasiyokupendeza. Niko tayari sasa. Njoo kwangu, njoo kwangu sasa. Niko tayari katika jina la Yesu. Anza kumshukuru Mungu. Sifu Bwana kwa hiyo nimepata. Roho Mtakatifu shuka juu yake sasa. Jito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msi. Kama unataka nikuwekee mkono, njoo hapa mbele, nitakuwekea mkono halafu unarudi kwenda kuendelea kuomba katika jina la Yesu. Kwa jina.